Kwa majina naitwa John J Kileo. Tunaomba sana serikali itusaidie na iangalie miundombinu ya hapa hivi. Nadhani mitaro imekuwa ni midogo. Hebu serikali ijaribu kufanya maamuzi na iweze kufanya kitu kama hicho, kwa sababu imekuwa ni kero sasa hivi. Kwa hilo tu, kwa kifupi.
Tangu saa 8 ya usiku na watu wamepata athari kubwa sana. Kwanza watu wamechukua, kuna watu waliochukuliwa na maji, mifugo yao imechukuliwa na maji, kama magari pia yamechukuliwa na maji. Ukiniangalia kama mimi tangu saa 12 nilikuwa naenda sokoni, lakini niko hapa mpaka saa hizi saa 3 sijaweza kupata usafiri, maana barabara yote imezibwa na maji kule, na ni daraja lile limezibwa na magogo, ndio maana unaona hatujaweza kupita. Lakini pia.
Naitwa Baraka Bernard Daniel, ni mkazi wa Kiboroloni hapa Moshi. Tumeamka asubuhi, mvua zilianza kunyesha kuanzia jana usiku. Imekuwa ni matokeo ya mara kwa mara hili daraja na madaraja mengine kuwa yanapitisha maji juu ya daraja. Kwa sababu ya udogo wa daraja, kipenyo cha kupitisha maji kinakuwa kidogo. Hii ni adha mara ya pili msimu huu. Wiki tatu nyuma zilizopita daraja hili limeleta matatizo haya haya, lilizuia magari ndani ya masaa karibuni 6 hivi. Sasa naona hii ya leo imekuwa kubwa kidogo, kipenyo cha mto kimekuwa kidogo, maji yamekuwa mengi, yamebeba vibanda vya watu, yamebeba mifugo za watu pamoja na mali za watu.
Na tumefanikiwa kuokoa watu 17 na kuwapeleka katika maeneo ambayo ni salama. Lakini pia tumepokea taarifa ya kifo kimoja kwa mtu kuangukiwa na ukuta wa nyumba. Lakini pia katika hilo tukio la kuanguka kwa ukuta tumepata pia majeruhi wawili. Kwa hivyo majeruhi wanaendelea na matibabu, wamepelekwa katika hospitali kwa ajili ya matibabu. Na zoezi linaloendelea sasa hivi ni kuendelea sasa kuondoa yale magogo ambayo yalikuwa barabarani ili tuweze kufungua njia, kwa sababu njia ilikuwa imezibika. Kwa hiyo magogo yameshaondolewa na magari kama mnavyoona yanapita. Lakini sasa kazi inayoendelea, tumeshafanya mawasiliano na watu wa TANROADS kwa ajili ya kutupatia excavator ili kuweza kuzibua ili daraja mnavyoona maji yameziba, ili sasa maji yaendelee kupita kawaida.
Haya ni mambo ambayo hayapangwi, sababu mvua haipangwi na kuja na mvua tunaitaka, lakini sasa imekuja na madhara makubwa. Mpaka sasa kwa taarifa alizonipa kamanda nilizonazo kwamba tumepoteza wananchi wetu watatu, kina mama wawili na mtoto mmoja. Wameangukiwa na nyumba huko juu Mbokomu, kwa sababu ya kuta zile ambazo zilikuwa zimeroa sana, landslide yakaleta hayo maporomoko, na bahati mbaya tumewapoteza hao watu. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi kwamba serikali iko kazini na hatutaondoka hapa, tutahakikisha magogo yote yanaondolewa barabarani na barabara inapitika na inarudi kwenye hali yake ya kawaida. Na nitoe tahadhari sasa, kuna wananchi wengine tukiwaambia jamani, haya ni maeneo ya mkondo wa maji, wao hawaelewi, wanakwenda kujenga nyumba. Kwa mfano hapa tulipokaa mnaona wenyewe kwamba maji yamekatiza, yameingia ndani ya nyumba, magari yamezama, hayawezi kutoka. Kwa hiyo tukiwaambia wawe wanatusikiliza sisi viongozi.